Chiku, Chiku mwanangu. Chiku! Chiku! Zonde, hii mimba ni ya pili sasa, na kuomba mimba ya tatu usirudi kabisa hapa kwangu, kwa maana utanitafutia matatizo, na serikali ikija kulijua hili, kazi yangu itakuwa hatiani. Zonde, hizi dhambi tulizozifanya zinatosha. Kutoa mimba sio starehe, bali ni maumivu tu ambayo mtu anakuwa anayapitia.
Wangekuwa wanaeleweka, nilikuwa tayari kuzaa. Unafikiri sipendi? Napenda sana kuwa na familia yangu, napenda kuwa na mtoto.
Zonde, hebu jionee huruma, hebu uonee huruma mwili wako, basi angalau jipe thamani hata kidogo ya mwili wako, na iwe mwisho kuzitoa nafsi zisizo na hatia. Kesho kwa Mungu utajibu nini?
Somoe, tangu ugue hujaienda hospitali, na wewe ni daktari mzuri sana hapa kijijini. Una shida gani?
Zonde, ugonjwa huu sio hospitali. Ugonjwa uko mikononi mwa mtu na wala sio mikononi mwa Mungu.
Somoe, maneno yako ni makali sana. Nini kinaendelea? Na yule mtu ni nani?
Zonde, kama nikija kupona nitakwambia, na la sijapona utakuja kujua tu.
Pole mke wangu, utapona sawa? Alafu dawa uliyokunywa itakusaidia. Alafu usisahau kula chakula sawa?
Kumbe upo huku, nimebisha hodi kule ndani kwenu hampo.
Nimeona nije huko nyuma mpunga upepo. Ndani kuna joto sana, ndio maana tumekaa huku.
Pole sana, Mwenyezi Mungu atakuponya.
Asante sana rafiki yangu kwa kuja kuniona. Karibu sana. Pia nashukuru kwa kuja kuniona.
Pole sana. Hata hivyo sio mkaaji. Nilikuwa naenda kisimani, nikasema nije nipitie kwanza nikuone, maana nimesikia unaumwa sana.
Asante sana kwa kuja kuniona. Pia karibu tena shoga yangu.
Basi sawa shoga yangu, ugua pole. Mwenyezi Mungu atakuponya.
Asante.
Mimi natoka.
Nyamizi, natambua kuwa na mke wangu ni marafiki. Mke wangu hataki kwenda hospitali. Na neno lake moja, kuwa ile tatizo sio la kwenda hospitali. Na kama sio Chiku, na imani wewe utakuwa unatambua hili jambo vizuri. Nataka nijue mke wangu atakuwa anaumwa nini.
Mimi hata sifahamu ana tatizo gani, ila nahisi Chiku na ndoa yake itakuwa ndo tatizo. Maana nakumbuka alishai kuniambia Chiku yupo kwenye hatari, na yule mzee utakapomgusia katika maisha yake ni lazima akutokee.
Wewe
Ndiyo Shem, hata sisi alishai kututokea, tena alitutisha sana.
Kwa hiyo mke wangu atakuwa anafahamu kitu kuhusu mzee Balozi.
Ndiyo, tena yeye na familia yake. Shem, acha niende kisimani.
Ah, Shem poa.
Lakini Shem, jitahidi kumtafuta Kavumba, pia atakupa anachokijua.
Nyamizi, nasikia rafiki yako Somoya anaumwa ugonjwa usiojulikana na sijawahi kuona mume wake ameenda kwenye huduma ya afya au kwenda kuchukua dawa. Hivi unaweza kujua sababu ya ugonjwa wake?
Ni kweli, na ndio nimetoka nyumbani kwake kumuona sasa hivi. Hali yake sio nzuri, na mimi sijui hata anaumwa nini.
Shoga yangu, nahisi tatizo litakuwa limetokea kwa mzee Balozi.
Habari za mzee Balozi usizitaje kabisa hapa, maana huyo mzee utakapomtaja tu ni lazima atokee.
Wewe ni mtaalamu sana wa umbea, si ndio? Kuchukua habari za watu. Na wewe nilikuambiaje? Mdomo uliponza kichwa na udogo wa sikio usije ukaponza ukubwa wa kichwa. Sasa huo umbea wako utakwenda kuufanyia humu ndani.
Dilunga, vipi hali ya mkeo? Anaendeleaje?
Hali ya mke wangu mbaya sana.
Mmeenda hospitali?
Yaani kama ndio sawa ndo hataki kabisa hata kusikia. Maana dai kwa ugonjwa wake sio kwenda hospitali.
Nikwambie kitu. Mkeo akipona, hakikisha unamwambia asifuatilie familia ya mzee Balozi na Chiku. Maana mzee Balozi ni mchawi gwiji, na hapa nilipo nina kisasi naye, nitapambana naye, maanake ameniulia mama yangu mzazi.
Utapambana na mimi, si ndio? Sasa niko hapa, hebu pambana na mimi tuone.
Kukwepa umasikini, wanaikosa imani, wanakesha ugangani, kupiga ndumba, pesa mali tamaa, Watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana. Pesa, mali, tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana. Kafara, kafara, kafara ya maiti, kafara, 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 kafara ya maiti, kafara. Ndoa za utotoni, amri za mizimuni, kisa mali za majini, kavuma ndoa na samani. Leo tofauti na jana, mambo ya Mungu kuna watu hawafati tena. Kamfanya msukule.